Karibu sana mtazamaji wa channel ya Pastor Chris. Tunakukaribisha sana katika hii channel. Mwanzo tunakuomba endelea na kusubscribe. Hapo chini unaona kuna button iko pale unafinya, na unafinya button ambayo ni ya notification, hiyo kengele. Ndio kila kitu ambacho tunaendelea na kuweka, unaendelea na kuiona. Leo katika studio zetu tuko na mgeni ambaye atajitambulisha, tumjue kwa majina yake. Alafu baada ya hapo tutaendelea. Kaa karibu nasi. Karibu sana mgeni wetu.
Asante.
Eleza mtazamaji wetu majina yako, unaitwa nani?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Jacqueline.
Amen.
Nimeokoka, Kristo Yesu ni Bwana.
Amina. Karibu sana katika channel yetu, katika studio yetu. Nadhani mara yako ya kwanza kuwa pamoja nasi, tutakukaribisha.
Ndio.
Sasa tungependa utueleze ulikuwa aje, ulizaliwa sehemu gani, umelewa na wazazi wote wawili ama umezaliwa katika familia aina gani? Hebu anza kutueleza kuhusu hayo mambo.
Amen. Asante sana. Mimi nimezaliwa hapa hapa na pia nimekuwa katika familia ya wazazi wote wawili,
Amen.
na pia Mungu akaniwezesha nikasoma, ingawa sikusoma sana.
Amen.
Na familia nilikuwa naishi ni ya watu ambao hawajaokoka bado, wako katika hali ya dini, na kulikuwa na changamoto katika kule kukua.
Mhm. Mhm.
Na wakati hapo Mungu aliponiwezesha kufika darasa la 4, ndipo hapo nilipokuwa sijaelewa maana ya huduma ni nini.
Mm.
Sasa kuna saa zingine nilikuwa napata maono, lakini wakati nilipokuwa nakaa na watu nyumbani kuelezea, hasa mama, hakuwa ananielewa.
Mm. Mm.
Pia baba pia nao hawakuwa wananielewa. Walikuwa wanaona pengine ninaongea nikiwa natoa maneno na mdomo mbaya, kwa sababu unaweza kuta nimefunuliwa jambo linakuja linatokea baadaye.
Mm.
Sasa ikawa inafika mahali wananikemea kwa sababu hawakuwa wanaelewa ya kwamba mimi ni nani.
Mm.
Hata mimi mwenyewe sikuwa najijua mimi ni nani, kwa sababu nililelewa katika dini.
Mm.
Tulikuwa tumezoea tu kwenda kama ni kanisani, tunatumia tu hivi vitabu kama Mwimbieni Bwana.
Mm.
Kama ni kuhubiriwa ni mahubiri ambayo yatahubiriwa nchi nzima, lakini si kukaa katika hali ya rohoni. Na kama baba pia mwenyewe hakuwa anaenda kanisa.
Amen. Na sasa katika hiyo hali sasa ya kukua pale nyumbani, je, kimapato mlikuwa mnapata chochote mlinachohitaji ama maisha ilikuwa tu ni ile ya kung'ang'ana?
Kwa kweli maisha yalikuwa ni ya kung'ang'ana, kwa sababu baba alikuwa ni mlevi.
Mhm. Mm.
Sasa kulikuwa na changamoto kwa sababu wakati alikuwa akipata pesa, alikuwa anaenda nazo zote baa, anakunywa. Kwa hiyo mtu pale alikuwa anang'ang'ana sana ni mama, kusoma kwetu, kula kwetu.
Mm.
Na ilikuwa pia ni shida kwa sababu baba alipokuwa anajua wakati mwingine mama ana pesa, alikuwa anazua vita.
Mm.
Akija akikuta mmepika na mwaga chakula, yani anawatatiza, mnakuta hata tunaenda saa zingine tunaenda kulala nje kwa sababu ya ile pesa, kwa sababu alikuwa anataka pesa yote itakayopatikana pale aishike yeye.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi nimelelewa katika jamii ya Wamasai, mimi ni Mmasai.
Mm.
Na Wamasai wao wanachukua ya kwamba mwanaume ndio kila kitu kwa boma, mwanamke huwa hana sauti.
Mm. Mm.
Sasa katika hiyo hali ikawa mama anapitia kipindi kigumu, hata sisi tukawa tunapitia kipindi kigumu sana, kwa sababu hata mama alipokuwa anajaribu kutafuta pesa huku na kule, hata akisaidiwa na ndugu, zilikuwa zikifika baba anataka kuzichukua zote, na wakati atakapozichukua haziwezi tusaidia, maana alikuwa anaenda kulewa, zingine zinaibiwa. Tulikuwa tunaishi katika maisha ya kutatiza. Mpaka kuna wakati mwingine tukawa tunapika, na tulipokuwa tunapika tulikuwa tunatumia stove. Stove ikawa iko karibu kuisha mafuta, na mimi na ndugu yangu ambaye ananifuata mgongoni, ambaye saizi ni marehemu, anaitwa Johnson, tukaanza kuomba Mungu atusaidie stove isizime kabla chakula hakijaiva.
Mm. Mm.
Kweli ile jiko likatufanikisha chakula kikaiva, lakini sasa ikawa ni jioni na hakuna taa na hakuna mahali tunaweza kwenda kuomba angalau tupate mwangaza, na baba hayuko.
Mhm.
Ikawa sasa katika kula tunapeana zamu, mmoja achukue makaratasi aje awashe ndio ile nyumba iwe na mwangaza.
Mhm.
Sasa kila mtu alikuwa anaenda na zamu yake mpaka vile tulimaliza kula. Na baba alipokuja, hata hiyo siku hatukulala kwa nyumba, tulienda kulala kando ya mtaro wa maji kwa sababu alitupiga sana. Sababu hiyo pesa alikuwa anataka aje aichukue, afanyie yeye ndo apangilie. Sasa alipopata tumepika ikawa ni shida kubwa sana. Na hiyo ndio ilikuwa ni njia moja ambayo tuliweza kulelewa nayo. Hakuna wakati tuliweza kukaa na amani kwa familia.
Na sasa katika hii hali ya chakula, kama kawaida Afrika tu tunaamini ya kwamba unakula asubuhi, unakula lunch na jioni. Mlikuwa mnapata chakula yote ya mchana, ya asubuhi, mchana na jioni?
Si wakati wote. Ilikuwa inategemea na mama vile ambavyo atajibidisha.
Mhm.
Lakini kama mama pengine atakuwa amehangaika, hakuna namna, tulikuwa tunashinda hivyo. Saa zingine tulikuwa tunakunywa uji. Na hata baba akiwa pale ukijaribu kucomplain una njaa alikuwa anakupiga sana.
Mm.
Kwa hiyo tukawa kula kwetu kukawa ni kwa shida. Mpaka yani ile kama mtoto siku kikipikwa chakula kizuri nyumbani utamani kutoka. Kwa sababu ilikuwa ni siku ambayo ni ya bahati.
Mm. Mm.
Lakini siku nyingi tulikuwa tunakula chakula ni cha mateso.
Mm.
Ama unapata sima imepikwa kidogo. Sasa yule mwenye yuko karibu ndio atakula. Wewe ambaye hauko inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo chakula kilikuwa pia nacho ni cha shida na ni cha mateso.
Mm.
Hata wakati mwingine tulikuwa tunatoka kwa sababu tulikuwa tunaishi karibu na nyanya. Lakini nyanya yetu kidogo alikuwa ni mtu tofauti. Alikuwa anasema yeye amelea wazazi wetu, hawezi kutulea na sisi.
Mm.
Sasa alikuwa anapenda kupika chakula chake akule peke yake. Sasa ilikuwa inafika wakati mwingine tunaenda tu pale, angalau atuhurumie tupate chakula, maana unaweza pata asubuhi hatujakula, mchana tumetoka shuleni pia hatujakula, jioni pia nayo hakuna chakula, mama na baba wameanza vita, tunaenda kulala nje hivyo.
Mm. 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 Na sasa katika masomo, sasa wewe na wale watoto wengine umezaliwa pamoja na wao, mtashughulikiwa kusoma mpaka kumaliza?
Hapana, kwetu mama alikuwa ametupatia distance, hatukuzaliwa karibu karibu. Mimi ndio first born.
Okay.
Na nilipofika darasa la 6 ndio huyu second born akawa anaanza shule.
Mhm. Mhm.
Lakini hakuweza kuanza shule kwa wakati huo kwa sababu ya hali ya kimaisha na pesa kulikuwa hakuna.
Mm. Mhm.
Na si kwamba pesa hakuna kabisa. Baba alikuwa na means nyingi za kupata pesa, lakini pesa zake zilikuwa si za kufanyia maendeleo.
Mm.
Anaweza toka asubuhi aseme jioni nitakuja niwanunulie vitabu, huyu ataenda shule, lakini akirudi jioni anakuja akiwa mtu mwingine.
Mm.
Kwa hiyo yule ndugu yangu alichelewa kuanza shule. Mimi niliendelea nilipomaliza darasa la 7, kukawa ni changamoto. Nilipita mtihani lakini kukawa ni changamoto kupelekwa sekondari.
Mhm.
Nikaweza kukaa nyumbani na baba alikuwa na kile kiburi.
Mm.
Hata wakati ndugu alipokuwa anataka kumsaidia kunipeleka shule, alikuwa anasema hapana, mtu wa kunisaidia, mimi mwenyewe nitapeleka mtoto wangu shule.
Mm. Mm.
Katika hiyo hali tukang'ang'ana hivyo, nikatafutiwa shule nikaanza. Nilipoanza katika ile shule ikafika mahali pesa ikakwama kabisa, nikaacha nikabaki nyumbani. Lakini kuna wale walimu wengine ambao walikuwa wanaona bidii yangu, kwa sababu kwa mambo ya sayansi nilikuwa napenda sana.
Mm.
Wakanitafutia mahali ambapo kulikuwa na hospitali.
Mm.
Nikaanza pale wakinifundisha nikifanya usafi.
Mm.
Na mwenyewe hiyo hospitali alikuwa ni Muethiopia. Akatokea kunipenda. Nikawa nikipewa pesa za fare na pesa kidogo mwisho wa mwezi.
Mhm.
Lakini wakati baba alipogundua hiyo hali ya kwamba kuna kiwango fulani cha pesa napata, huo mshahara alikuja tu akaniuliza, mwanangu napata pesa lini? Nikamwambia napata tarehe 10. Nilikuwa nikilipwa pesa. Tarehe 8 aliweza kuongea na mtu mwingine ambaye alikuwa anauza nguzo za kujengea nyumba. Kamwambia mletee nguzo kwa boma.
Mhm.
Kamwambia msichana wangu ndio atakulipa pesa.
Mhm.
Mimi nikiwa sina habari.
Mm.
Hiyo tarehe 10 nilivyorudi kutoka kazi nikakuta mzee amebaki pale nje na mama aliweza kunieleza kwamba ule mzee ananingoja.
Mm.
Nikaenda nikamsalimia, akaniambia kuna ujumbe babako amekuachia. Nikamwambia hapana, hata baba hatukuonana naye.
Mm.
Kaniambia kuna nguzo nimeleta mahali hapa na nikawa naambiwa pesa nitachukua kwako. Na hicho kiwango alichokuwa anataka ndio ilikuwa mshahara wangu.
Mm.
Mimi nilikataa.
Yule mzee akaondoka na hasira, akamfuata baba kule mahali alikuwa analewa. Na baba baada ya kuambiwa nimekataa, alikuja na hasira nyingi, akaanza kunipiga na kunikimbiza na panga kwa boma.
Mm.
Nikatoka nyumbani, nikawa sasa naenda kukaa kule mahali ambapo nilikuwa nafanya kazi. Sababu nyumbani kulikuwa hakuna amani.
Mm.
Akafukuza hata pia mama kwa sababu anamwambia yeye ndo ananifurisha kichwa, kwa sababu yeye ndio kila kitu kwa boma na yeye ndio kichwa cha nyumba.
Mhm. Mm.
Mbona pesa hataki kupewa?
Mm.
Sasa ikawa hiyo ni maisha hivyo, ni kuhangaika. Wakati napata pesa anataka yote. Kafika mahali akawa ananiambia najidai niko mwanaume kwa boma. Kafika mahali akanikataa kabisa, akasema anaona siwezi tena kuwa mtoto wake kwa sababu sisikilizi.
Mm.
Na hapo ndipo niliweza kutoka na kuishi na nyanya.
Sasa okay. Sasa kwa hivyo sasa hapa umesoma, umebahatika, umepata mahali ambapo ni kwa hospitali na hapo ndio kaanza kupata kipato.
Mm. Mm.
Hapo sasa ndio baba ameanza kupangia pesa yako sasa.
Mm.
Mlikosania wakati ulikataa.
Eh. Mm.
Akaenda ndio sasa ukatoka ukaenda kwa nyanya.
Nikaenda kuishi.
Wacha turudi pale nyuma kidogo ambapo umesema ya kwamba ulikuwa unaona maono
Mm.
alafu ukisema unachapwa.
Mm.
Ni kitu gani ambayo ilikuwa inachangia hiyo hali?
Kwa sababu saa zingine kuna wakati ambapo nilikuwa na ankoli zangu walikuwa wako wawili, lakini walikuwa hawakai mkoa wenye tunakaa, walikuwa wanakaa mbali.
Mm. Mm.
Na tukawa na sherehe.
Mhm.
Kulikuwa kuna kazini zangu wawili walikuwa wanapata kipaimara.
Mhm.
Sasa wakawa tu wamejipanga sherehe kubwa, maana au maanko ndo walitoa mchango mkubwa pale na watu walikuwa wanangoja kuwalaki kwa furaha.
Mhm.
Lakini usiku wake nikaja nikaletewa wale watu wamepata accident mbaya na wamekufa.
Mhm.
Nilipoamka asubuhi nikamwambia mama, mnasherehekea lakini anko sioni wakija.
Mm.
Naona wakiletwa na masanduku.
Mm.
Sasa mama akasikia, kwa sababu si mara ya kwanza kuwa naongea vitu vinafanyika.
Mm.
Mama alikwazika.
Okay.
Kamueleza baba, baba akasema si mdomo wake huu. Na kweli hiyo siku ambapo tulikuwa ndio shughuli yenyewe, tukawa tunashangaa watu hawajakuja.
Mm. Mm.
Lakini baadaye ikaja gari kubwa, lakini hakuna furaha kwa sababu unajua wakati kunakuwa na sherehe kwa boma, hata watu wanaotoka nje wanakuja wakiimba.
Mm. Mhm.
Lakini lile gari lilikuja kama limenyamaza, na watu waliposhuka pale wakaanza kulia.
Mhm. Mm.
Na walipolia tukaja kujua ya kwamba wale anko wote wawili walikuwa wamekufa na walikuwa wamepata accident.
Vile tu maono yako ilikuwa ime
Vile tu nilivyoweza kufunuliwa.
Mm.
Lakini kwa wakati huo nilikuwa bado ni mdogo, singeweza kujua ni jinsi gani mtu anazuia hali kama hiyo isitokee, sababu sikuwa na msaada wa kiroho ama mtu yote ambaye angeniguide katika mambo ya kunifundisha mambo ya rohoni.
Mm. Mm.
Sababu pale nilikuwa bado katika giza.
Na sasa kwa mtazamo wako, unajua si kawaida mtoto aseme kitu badala ile jambo iangaliwe alafu apigwe. Kwa mtazamo wako, ni kitu gani ilikuwa inafanya akuchape ama watu wakose kukuelewa wakati unasema jambo? Kwa sababu ukishasema jambo mara ya kwanza na ya pili, atakikana watu at least waangalie hiyo kitu. Kwa nini wakuchape na kwa nini wako wanafikiria huenda ni Mungu anazungumza ndani yako?
Familia yenye nimetoka, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, ni watu wa dini. Na sana sana walikuwa kama kwa dini kumeshindikana, walikuwa wanahusika na mambo na kwenda kwa waganga.
Mhm.
Sasa wao imani yao ilikuwa huko, kwa sababu kuna wakati anti yangu alipoona nikiwa nazidi sana katika hiyo hali, alijaribu kunipeleka kwa mganga.
Mhm.
Tukiwa njiani, pesa ilipotea.
Mm.
Tulipofika kwa mganga, kwa sababu ni mahali ambapo alikuwa amezoea kwenda kutibiwa, niko mdogo.
Na sasa uko mdogo. Mhm.
Alikuwa amezoea kwenda kutibiwa, maana nilikuwa tunaenda tu. Sasa nisingeweza kukataa, maana ningekataa angenichapa.
Mm.
Lakini hapo nyuma kuna siku nilikuwa naenda shuleni na nilirauka sana.
Mm.
Nilipokuwa nimerauka, maana hapo katika sehemu ambayo nimekulia palikuwa ni sehemu ambayo mtu akitembea usiku vitu vibaya anaweza nyongwa.
Mm.
Lakini kwa sababu nilikuwa naogopa kuchapwa na mwalimu, nilikuwa narauka.
Mm. Mm.
Niliporauka nilienda njiani nikapatana na mama. Alikuwa amevaa nguo nyeupe na alikuwa anaimba.
Mm.
Sasa nikawa namfuata, maana sikuwa naona mtu mwingine. Sasa ile uoga, at least ukitembea na mtu inakuwa afadhali.
Mm.
Lakini yule mama akaniuliza unatoka unaenda wapi?
Mm.
Nikamwambia naenda shule. Lakini yule mama alinifundisha kuomba.
Mm.
Kwa sababu wakati bado nilikuwa mdogo hakunifundisha mambo mengi. Kile kitu nakumbuka aliweza kusema na mimi ni kwamba nikitembea niseme nifunikwe na damu ya Yesu, nikiamka nifunikwe na damu ya Yesu, nikila nifunikwe na damu ya Yesu.
Mm. Mm.
Sasa hilo ombi likawa liko ndani yangu.
Mm. Mm.
Sasa nikawa najua hayo peke yake ndio maombi.
Mm.
Sasa hata wakati tulikuwa tukienda, mimi nilikuwa nasema tu nifunikwe na damu ya Yesu, nifunikwe na damu ya Yesu.
Mm. Mm.
Tulipofika pale niliona vitu vya ajabu, maana vitu zingine zilikuwa zinakaa sanamu
Mm. Sasa kwa mganga sasa.
kwa mganga.
Mm.
Na anti yangu aliweza kufungua leso yake mahali alikuwa ameweka pesa, hakuna pesa.
Imepotea.
Imepotea.
Na mko kwa mganga.
Na tuko kwa mganga.
Mhm.
Sasa anti yangu alikasirika sana, akasema huyu mtoto ni kisirani. Maana siku zote nakuja kwa safari sijaipoteza pesa, mbona saa hizi napoteza pesa?
Mhm.
Akamjaribu kumsihi kwa sababu ule mganga walikuwa wanajuana.
Mm.
Akamwambia hapana, kuna kitu hapo ndo niliweza kutambua kwamba kinaitwa kienda porini.
Mm.
Lazima aweke kitu kidogo ndiposa niweze sasa kufanyaje?
Mm.
Kutibiwa pale ama kufanya vile walikuwa wanafanya.
Okay.
Sasa ikabidi anti yangu atoke pale akazunguka zunguka, hakupata pesa.
Mm.
Tukawa tumeamua sasa kurudi nyumbani.
Mm.
Lakini alikuwa amekwazika sana.
Mm.
Lakini tukiwa njiani, anti yangu aliona ile pesa.
Mm. Ile ilikuwa imepotea.
Ile ilikuwa imepotea.
Mm.
Naye kwa sababu alikuwa na hamu sana ya kujua nini kilikuwa kinanitatiza, akaniambia tunarudi tena.
Mm. Mm.
Tukaweza kurudi pale. Tuliporudi kwa ule mganga, akaanza kurusha rusha vitu hapo chini.
Na sasa kwa mganga mnaenda hii kitu izimwe.
Hii kitu izimwe.
Hii kitu yenye inaona haya mambo na inakufanya uongee. Ehe. Sasa mkarudi.
Maana walikuwa naona ni hali fulani ya kimashetani.
Mhm.
Tulipofika pale ule mganga akawaambia hapana, huyu mtoto mniondolee, sababu nyota yake ni nyota namba 3 haigawanyiki.
Mhm.
Na kile kinatumika ndani yake ni kama msichana anakubali kutumika nacho kitaharibu mambo yangu.
Mganga anasema hivyo. Mm.
So katika
Anakiita kitu. Mm.
ile hali mimi mwenyewe sikuwa naelewa.
Mm.
Sasa nikaanza kuchanganyikiwa, kwani ni kitu gani ambacho kinatumika ndani yangu?
Mhm.
Anti yangu akawa anajaribu kumwambia afanye namna yote, maana kimekuwa kikitesa pale kwa boma.
Mm.
Maana naona vitu zenye wao hawaoni.
Mm.
Akamwambia hapana, huyu kwa sasa hivi siwezi mpaka kwanza
Akakukataa mganga.
mganga akanikataa.
Mhm.
Lakini akamwambia anti yangu kwa sababu ya sasa hivi hiyo hali itulie, akatupea dawa zingine zilikuwa zinakaa kama masinzi
Mm. Mhm.
ili jivu leusi.
Mm.
Tukatoka tukaenda nalo nyumbani.
Mhm.
Tulipofika pale akamueleza mama na baba kwamba kile alichoambiwa na mganga.
Mm.
Sasa hapo chuki ikawa imezidi kwa baba. Akasema ndio maana mambo yangu mengi huyu amekuwa akiharibu.
Mm.
Kwa sababu ya vile ambavyo anakuja anakuambia asubuhi vile ambavyo ameona. Sasa ikawa ni chuki tu inaendelea hapo. Sasa siku moja baba akawa anasema kuna safari ambayo amepata na itampa pesa nyingi.
Mm.
Alikuwa anasafirisha bidhaa kuleta Namanga.
Mm.
Lakini wakati wa usiku nilipolala nikaonyeshwa hapana, baba alikuwa anaenda kusafirisha chang'aa.
Mm.
Na njiani angefuatwa na polisi na angekimbizwa na angepata accident mbaya na angelala sana hospitali muda mrefu.
Mm.
Na katika hiyo hali nilipoamka asubuhi na kumueleza baba, baba alinipiga sana.
Kwa sababu ya kumwambia hivyo.
Akamuuliza anti yangu, mbona kwani hiyo dawa haikufanya kazi? Maana huyu bado anaendelea kusema mambo ambayo haieleweki.
Mm.
Sasa katika ile hali ametoka kunipiga, mimi nikawa nimekimbia nimeenda kujificha huko shambani.
Mm.
Baba alitoka akaenda na safari yake.
Mm.
Alipoenda kweli usiku hatukuweza kuwasiliana naye.
Mm.
Kwa sababu wakati huo ilikuwa ni ule wakati wa ile simu kubwa, ile Nokia.
Mm.
Sasa ilikuwa na watu wachache.
Zile za kitambo. Mm.
Haikuwa na watu wengi.
Mm.
Sasa hatukuweza kupata simu pale mahali ambapo tulikuwa tumezoea anapiga. Hakupiga. Asubuhi akaja anko yangu mwingine, mtoto wa nyanya mkubwa.
Mm.
Na si kawaida kufika asubuhi kwa boma. Alimuita mama ndani wakakaa.
Mm.
Akamuita na nyanya na huyo anti yangu.
Mm.
Akaweza kuelezea baba alipata accident mbaya na amelazwa hospitali.
Vile vile ulikuwa umeona.
Vile vile nilikuwa nimeona.
Mm.
Na alikuwa amepasuka hapa kwa hii forehead. Vile vile niliwaambia.
Mm.
Na mama aliniangalia vibaya.
Mm.
Hawakuelewa.
Mm.
Wakachukuana wakaenda, wakamkuta baba akiwa kwenye hali mbaya.
Mm.
Sasa ikawa imefika mahali nyanya pia, kwa sababu nyanya peke yake ndio kidogo alikuwa anaenda kanisani, ikabidi aende kule akauliza mchungaji wake.
Mm.
Na ule mchungaji tulipokuja, alipokuja kwa boma tukaomba, kwa sababu at least wao walikuwa wanaomba katika roho. Wakaweza kumwambia huyu ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Na katika hiyo hali wakawa wanashindwa, huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi. Sasa ikawa ni kitu ambayo inachanganya kwa familia.
Juu ni katoto.
Huyu mtumishi atakuwa mtumishi wa aina gani?
Mm.
Maana bado ni mdogo.
Mm. Wanashindwa kuelewa.
Sasa akawaambia huyu atakuwa mtumishi wa Mungu na ningependa muwe mnamrelease anakuja kanisani.
Mm.
Sasa wakati nikawa napata bahati sasa kila Jumapili naenda kanisani.
Mm.
Nikaweza kubatizwa ubatizo wa maji mengi. Sasa bado nikawa na
Kabla hatujafika hapo, sasa mumetoka kwa mganga na shangazi yako. Sasa mnaelekea nyumbani na mmefika. Hii dawa ambayo mmepewa, je, utaona vile itatumika ama wewe utajua tena mambo hiyo dawa?
Hiyo dawa walikuwa wananikorogea na maji na kunywa.
Mhm.
Ndivyo hivyo waliambiwa na ingine niogee.
Mhm.
Ndio at least sasa ile kitu ambayo huwa ina communicate na mimi iondoke.
Iondoke. Mm. Na baada ya kutumia, kama ulikuwa na, kwa hivyo ulikuwa unaoga na ingine unakunywa, haukuwa unakataa?
Singeweza kukataa maana nilikuwa nashikiwa fimbo na kuoshwa, ninahakikisha nimeoshwa kabisa.
Mm.
Ndio hakikisha ile dawa kwamba nimeitumia, kwa sababu walikuwa wanajua mimi peke yangu nisingeweza kufanya vile.
Mm. Mm.
Sasa walikuwa wananilazimisha.
Na wakati unaitumia, hiyo hali iliisha ama bado uliendelea tu kuwatabiria na kueleza?
Niliendelea tu kuwatabiria, haikuzima.
Haikuzima kabisa, iliendelea.
Kwa sababu mimi kile kitu tu naona kilikuwa kinanisaidia ni yale maombi.
Mm.
Kwa sababu mimi hata wakati walipokuwa wananipa ile si nilikuwa nimezoea kila kitu nasema ni kifunikwe na damu ya Yesu. So hata wakati nilikuwa nikipewa chakula nasema kifunikwe na damu ya Yesu.
Mm. Amen.
Wakinipa nikienda kuoga nasema nifunikwe na damu ya Yesu.
Mm.
Sasa naona katika ile hali pia Mungu kuna vile alikuwa anazidi kunilinda
Mm. Kwa hivyo hata dawa unasema ifunikwe kwa jina la Yesu unapoikunywa.
kwa damu ya Yesu.
Mtazamaji wangu, tunaendelea na kuongea hapa na Pastor Jacqueline ambaye anazidi kupeana mambo mazito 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 ambayo inaendelea na kutia mtu moyo. Sasa tunaporejelea kwake atatueleza, je, wokovu ulikuja aje? Kwa sababu ni nyumba ambayo ilikuwa inakataa haya mambo. Endelea kuwa pamoja nasi mpaka mwisho. Karibu sana tena mtumishi wa Bwana. Sasa ningependa pia ueleze watazamaji, kwa sababu sasa hii nyumba ni kumaanisha ilikuwa na misingi ambayo ni misingi ambayo si ya kiungu, na ndio maana wanapigana na kitu yote ambayo inakaa ya Mungu. Sasa utakujaje tena kukiri Yesu? Ulikutana na Yesu aje ama ulikuja kuokoka aje? Na je, wakati sasa umetangaza wokovu, hali ilikuwaje?
Wakati hapo nilipoanza kwenda kwa kanisa, hapo nyanyangu mahali alinipeleka, kweli nikawa naenda, hata nikawa nimejiunga na vikundi pale kanisani, lakini nilikuwa napitia hali ngumu na kukawa na vita vingi sana.
Mhm. Mm.
Hasa hata watu wa boma walikuwa hawanipendi, sababu walikuwa wanaona mimi ni mchawi.
Mhm.
Sasa ikawa imefika mahali nyanya ambaye ni dada yake nyanyangu, sasa ni nyanya mkubwa, nilikuwa nikipita kwa boma hakuwa anataka nipite kabisa pale, kwa sababu alikuwa anafuga ile misukule.
Mm. Mhm. Mm.
Wale watu huwa wanauawa kiuchawi, alafu wanafanyishwa kazi usiku ndani ya nyumba yake.
Mhm. Ndani ya nyumba yake. Mhm.
Sasa wakati nilienda niliweza kufunuliwa hilo jambo na lilimkasirisha sana, maana ni siri yake kubwa ambayo hakuna mtu alikuwa anajua isipokuwa yeye na kijana wake wa kwanza.
Mm.
Na nikamuuliza nyanya, hao watu wengi wanafanya nini kwako? Tokea wakati akawa ananichukia tena, akawa anazidisha makali zaidi kwa baba aendelee kunichukia.
Mm.
Sasa ikafika mahali mimi nimetoka kwa boma.
Mm.
Ni kwetu, lakini ni kama mkimbizi, nikifika nafukuzwa.
Mm.
Ikawa nikiishi kwa nyanya.
Mhm.
Sasa baadaye maisha yakawa ni magumu, maana sasa nimeanza kuwa msichana.
Mm.
Naishi kwa nyanya pale. Kapatana na marafiki ambao tulikuwa tunajifunza nao kule hospitali, wakaniambia watanileta mahali kulikuwa na dispensary, niende nikauze madawa, hizi dawa tu.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi nilifurahia sababu nilijua sasa nitaanza kupata kipato.
Mhm. Mm.
Na mimi niweze kujiweka vizuri kama wasichana.
Mm.
Lakini kumbe hiyo haikuwa jambo la busara kwangu.
Mm.
Maana mimi nilitoka na nilipoenda kule nikapata hiyo dispensary ilikuwa imepata mtu, hiyo chemistry ilikuwa ina mtu mwingine ambaye alikuwa amempata. Kwa sababu sasa nilikuwa ni mahali ambapo ni ugenini Moshi, singeweza kuwa na mtu wa kumkimbilia.
Mm.
Na nilikuwa naogopa maana kwa nyanya nilitoroka.
Mm.
Sasa hakuna vile nitarudi kwa nyanya.
Mm.
Na kwetu sitakikani.
Mm.
Wakaniambia basi kama namna hakuna na mimi sina mahali pa kukuweka, kazi yenye tulikuwa tumekuitia ndio hiyo imepata mtu. Kuna dadangu anaishi hapa hapa Moshi, unaweza ishi kwake. Nikasema ni sawa. Nilipofika pale nilikuta ule dadake anauza baa.
Mm.
Nilipofika pale alinikaribisha, na aliponikaribisha nikaweza kukaa pale, akaniambia lakini hapa unajua kila kitu ni kugharamika, maana naishi Moshi mjini.
Mm.
Kwa hiyo akaniambia pale kwetu kuna kazi
Mm.
na unaweza fanya. Nikamwambia hapana, mimi nimeokoka, siwezi fanya kazi ya baa.
Kwa hivyo sasa ikifikia hapa ulikuwa ushampokea Yesu.
Nilikuwa nishampokea Yesu.
Wakati unaitiwa hiyo kazi ulikuwa ushampokea Yesu. Na wakati sasa ulikuwa umeshatangaza wokovu kabisa.
Nishampokea Yesu.
Je, wazazi walikuwa wameikubali ama ilikuwa bado?
Wakati nilikuwa natangaza wokovu kabisa nilikuwa naishi na nyanya.
Mhm.
Sasa wazazi walikuwa yani wameshajipeana, yani hawana haja na mimi.
Wako bali.
Kwa sababu ndio mama alikuwa ananipenda lakini alikuwa anaogopa ukali wa baba.
Mhm. Mhm.
Sasa wakati mimi nilikuwa naishi maisha ya wokovu nilikuwa niko na nyanya.
Okay. Kwa hivyo hakuna wakati mlikosana na wazazi sasa kwa sababu ya wokovu, kwa sababu tayari uko mbali na wao.
Niko mbali na wao.
Ehe, umetuambia sasa umeelekea pale sasa umeenda kukaa na mtu. Sasa kazi hakuna. Sasa mahali unaenda kumepatikana mtu mwingine.
Hakuna kazi.
Alafu kuanzia hapo.
Sasa aliponiambia kama siwezi kufanya hiyo kazi, akaniambia sasa sioni hapa tukikaa na wewe. Lakini wakati tukiwa tuna katika hayo maongezi, kuna mzee mmoja hapo nje alikuwa anawachimbia choo.
Mm. Mm.
Alipokuwa anachimba kile choo akasema, unaweza kazi ya nyumba? Nikamwambia kazi ya nyumba ndio nitafanya.
Mm.
Lakini sikuwa nimewahi kufanya kazi yoyote ya nyumba.
Mm.
Akaniambia basi kuna mama mahali anamjua wa hapo hapo hiyo area ya hapo anatafuta msichana wa nyumba.
Mm.
Mimi nikasema ni sawa.
Mm.
Tukatoka na ule baba akanipeleka pale. Sasa ndo akanisimamia kama anayenijua.
Mm.
Nilifika ule mama akanikaribisha nikaanza kazi. Nilianza tu kazi wakati huo nikatolewa manguo. Nikaanza kazi lakini kazi ya pale ilinishinda maana ilikuwa ni ngumu.
Mhm. Ni ya nyumba.
Sikuwa ni kazi ya nyumba lakini sikuwa nimeanza, sikuwa mahali popote nimeifanya.
Mhm.
Sasa ikawa ile kurauka, kujipanga asubuhi ikawa ni ngumu kwangu.
Mhm.
Na nilivyopelekwa pale walisema kwamba nimeshawahi fanya kazi. Sasa yule mama alikuwa anaona hakuna kazi haja ya kukaa akinifundisha fundisha sana.
Mm. Mm.
So alinipa yale maelekezo kidogo kama mtu tu vile anapokuja katika nyumba yako akiwa mgeni. Lakini alikuwa anajua kujipanga na kazi.
Mm.
Sasa kila siku ilikuwa ni kelele na ule mama, maana anakuja ananikuta sijafanya mambo mengi sijafanya.
Mm.
Sasa ikawa pia nayo napitia changamoto. Na nikienda kwa yule dada hawezi nikubali maana anataka mtu ambaye watasaidiana naye kwa nyumba. Nilirudi tena kwa huyo huyo mzee, alikuwa ni mtu na bibi yake. Na wakanikubali kunikaribisha kwao. Maana ule mama alinikataa akasema, huyu si msichana nilikuwa na expect aje kukaa kwa nyumba yangu. Nilikuwa nataka mtu ambaye anajua kila kitu, ambapo nikitoka nikienda kazi nakuja nakuta kazi zote zimefanywa.
Mhm. Mm.
Sasa nilirudi kuishi kwa huyo mzee.
Mhm.
Na huyo mzee na mke wake, mke alikuwa anafanya kazi ya vibarua vya alizeti.
Mm. Mm.
Na bwana alikuwa anachimba kama ni mitaro, yani hizi kazi zozote tu.
Mhm. Kazi dogo dogo tu.
Kazi ndogo ndogo alikuwa anafanya.
Mhm. Mm.
Sasa na mimi nikawa nimekaa pale. Lakini mama alikuwa ni Mkamba, bibi ya huyo bwana.
Mhm.
Akawa na ndugu yake ambaye alikuwa anaishi Taveta.
Mm.
Kajaribu kuongea na yeye amwangalilie kama kuna mahali anaweza pata hata kama ni kazi ya hoteli.
Mm.
Maana nilikaa na ule mama tukapatana na akanipenda.
Mm.
Na nikamueleza historia yangu vile nimetoka na siwezi kurudi.
Mm.
Sasa alipoongea na ule ndugu yake akamwambia kazi hapa Taveta ziko.
Nikamwambia basi, lakini sasa kwa sababu sikuwa na fare na sikuwa na kibali chochote, ikawa sasa niingizwe kimagendo.
Mm.
Sasa katika hiyo hali huyo ndugu yake akawa amekuja, alikuwa ni kijana tu. Alipokuja akanichukua, lakini alipofika njiani ni kama aliingiwa na tamaa,
Mm. Sasa hidi nakupeleka kazi.
ananipeleka kazi.
Aha.
Lakini tulipofika njiani akaingiwa na tamaa, kwa sababu alikuwa nichukue direct anipeleke kazini.
Mm.
Lakini sasa alipofika njiani akabadilisha mawazo, akaniambia itabidi nikupeleke kwa dadangu.
Mhm.
Kazini utaenda tu, lakini nitakupeleka kwa dadangu. Kweli alinifikisha akanipeleka kwa dadake. Dadake alikuwa ameolewa na alikuwa na watoto wakubwa.
Mhm.
Tulipofika pale mimi nikakaribishwa.
Mm.
Wakatoka nje wakaongea na dada yake. Sikujua ni nini kinaendelea. Nikakaa siku ya kwanza ugeni, siku ya pili. Sasa nikawa nashangaa, mbona sipelekwi kazini?
Mhm.
Yule kijana anakuja kama ni vitu vinahitajika pale nyumbani, anapeana, anarudi kwa kazi. Sasa wakati nikawa nimekaa, maana mama alikuwa na msichana ambaye tulikuwa tuko marika.
Mm.
Nikamuuliza kwani hiyo kazi ni vipi sipelekwi? Akaniambia kwani wewe huna habari? Nikamwambia mimi sina habari. Akaniambia basi hivi unataka kuwekwa ndani uolewe? Na sijui.
Na huyu haja kwambia.
Hajaniambia.
Na ulikuwa unaenda kazi ukitoroka shida.
Mimi naenda kazi.
Aha.
Sasa akaniambia umewekwa hapa uolewe. Nikamwambia naolewa na nani? Akaniambia na anko mwenye amekuleta. Maana alimuita mama nje, akamwambia kana huyu msichana umwangalie.
Mhm.
Na mama sasa hivi amepeana ripoti yako kwamba ni msichana mzuri. Sasa utaolewa. Na harusi za huku huwa ni mtu anakalishwa kwanza ndani mwezi, alafu anatolewa sasa ndio anapelekwa kwa bwana.
Mm.
Sasa mimi kile kitu kiliniuma. Nikaanza kumuona ule kijana katika sura nyingine, maana alinileta vizuri, akaniahidi mahali kwenye atanipeleka kazi. Sasa amenigeuka na hakuna mtu namjua hapo.
Mhm.
Sasa katika ile hali nikawa nalilia sana ule msichana anisaidie. Akaniambia mimi kile nitakachokusaidia ni kukutorosha tu peke yake. Lakini kule utaenda mimi sijui.
Na uko ugenini.
Na niko ugenini.
Mhm. Sasa uko na pesa kwa mfuko, hauna chochote.
Sina pesa kwa mfuko, sina kitu.
Mhm.
Sasa katika hiyo hali nikawa nimechanganyikiwa, bado sielewi.
Mm.
Kukawa na mkutano wa injili hiyo area.
Oh, sasa bado umeokoka.
Bado nimeokoka.
Amen. Mhm.
Sasa nikamwambia ule msichana, si unisaidie twende huko maana nasikia watu wanaimba.
Mm.
Akaniambia basi wacha twende, lakini mpaka tujifiche maana unajua wewe sasa wewe ni mwali.
Mm.
Tulipoenda pale, sasa ni kama tu Mungu alinisaidia.
Mm.
Tukafika pale tukaanza mkutano nini nini. Sasa baadaye mnasikia wale watumishi ama wahubiri wanasema watakuja waone watu wale wameombewa pale, ama kama mtu unahitaji usonge mbele.
Mm. Mm.
Mimi nilienda pale mbele maana nilikuwa nahitaji jinsi ya kujitoa kwa ile shida.
Mhm. Mm.
Nikamwelezea ule mchungaji
Mhm.
yale ambayo yamenikuta, akaniombea na nikamwambia hapana, mimi sitaki tena kurudi kwa ile nyumba, maana naenda kuolewa na mtu ambaye simjui. Sasa pale kulikuwa kuna mama pia, ni mama wa kanisa.
Mm.
Wakaongea na yeye ya kwamba anichukue nikae kwake, kwa sababu yule alikuwa tu ni mchungaji mwenye amealikwa, hakuwa pale.
Mm. Mm.
Na yule mchungaji wa ile kanisa alikuwa bado hajaoa, kwa hiyo nisingeweza kukaa kwa nyumba yake.
Mhm.
Nikachukuliwa na yule mama, maana yule mama alikuwa anaishi mbali kidogo na pale mahali nilikuwa nimepelekwa.
Mhm.
Wakati sasa yule kijana alirudi huku nyuma kunikosa, wakaanza kunitafuta.
Mm.
Waliponitafuta tukasumbuana. Ilifika mahali mpaka tunataka kupelekana polisi.
Sasa yule kijana ambaye alikuwa anataka kuoe kwa ujanja pasipo kukwambia ukweli. Sasa wakati umetoka umeenda kwa wale watumishi wa Mungu, sasa akaanza kukufuata sasa.
Akaanza kunifuata maana alikuwa na claim yeye ndo amenileta.
Mhm.
Kwa hiyo yeye ndo ana right, hao watu ni kama wanajaribu kunichukua kinguvu.
Mhm. Mm.
Lakini kwa sababu ya ule msimamo wenye nilikuwa nao na wakanijaribu wale kuniondoa uoga, wakaniambia hapana, usiogope, simama, si tutakutetea.
Mm. Mm. Takutetea. Amen.
Ule kijana alipoona ameshindwa akaachana na mimi. So hapo nikawa naishi na huyo mama sasa.
Mm. Mhm.
Nikawa sasa ndio nimepata muda naenda kanisani.
Mm.
Nikawa naimba pale.
Mm.
Nikapata kazi.
Mhm.
Kwa hapo hapo Taveta.
Sokoni kulikuwa kuna maduka ya Wasomali.
Mm. Mm.
Wakanichukua nikawa nimepata kazi, naenda nikirudi.
Mhm.
Na ile kazi nikawa nalipwa vizuri tu, na kwa yule mama nilikuwa naishi kwa amani.
Mm.
Lakini sasa wakawa wanataka kunipa kazi nyingine nzuri zaidi, maana nilikuwa ndio napanga panga manguo, lakini wakawa wanaona niko mwaminifu kwa ile kazi na ninaifanya vizuri kwa moyo.
Mm. Mm.
Mpaka wakanichukua nikawa nakaa kwao. Sasa kumbe wao walikuwa wanaona sasa vile nimefika nimekaa kwao. Wakasema sasa tunataka uwe mmoja wetu. Wakaniconvince na vitu vizuri, walikuwa wananipa nguo, kama ni pesa, kila kitu nilikuwa nataka walikuwa wananipa.
Mm.
Wakawa wananiambia vile, kwa sababu sikuwa nimekita sana kwa mizizi ya wokovu.
Mm.
Wakaanza kunihubiria kivyao. Nikajikuta nimeingia kuwa Muislamu.
Mm.
Kabadilishwa.
Sasa msichana alikuwa ameokoka, amepatiwa ujumbe mwingine, ameacha ile yake, umeshika ingine. Hebu endelea.
Nimeshika ingine. Nikabadilishwa mpaka jina.
Mhm.
Na wakanipa majina ya Kisomali.
Mm.
Nikaanza kuvaa sasa kama Msomali.
Mm.
Lakini usiku wakati nilikuwa nalala, kulikuwa na shida.
Mm.
Maana naona watu wawili wanakuja wananing'ang'ania. Huyu anasema ni wangu, huyu ni wangu. Sasa nikawa usiku naishi maisha ya shida.
Mm.
Saa zingine nasikia sauti inaniambia rudi kwa Yesu. Rudi kwa Yesu.
Mm. Mm.
Sasa ikawa inafika mahali pengine sasa nikiwa mchana najisahau kama mimi ni Muislamu.
Mm.
Najikuta nikiimba nyimbo za kuabudu na praise nikifanya kazi.
Mm. Mm.
Wakachukua mafuta ingine kwa kikao walikuwa wanaita abusuda.
Mm.
Wakanipaka. At least ndo nisikuwe na ile sauti ya kuimba. Lakini bado nikawa naendelea kuimba.
Mm.
Sababu unajua kile kitu ama ile mbegu iko ndani ya mtu, hakuna vile unaweza izima.
Mm.
Ndio ni kweli ukiniangalia nimevaa Kiislamu.
Mm.
Ni hadi kukunja miguu na kunja kama wao, msikitini naenda kama wao. Lakini mimi nikifika msikitini wao wakiomba Kiarabu, mimi naomba, naomba Mungu nisaidie. Yesu, yani naomba tu kama vile Mkristo anaomba, lakini niko msikitini.
Mm. Mm.
Sasa hata saa zingine nikawa nasahau hizo sheria za kwenda au vile watu wanatawadha, mimi najikuta tu nimeingia.
Mm.
Sasa ikawa imefika mahali ile hali ikawa imenisumbua sana, nikikaa hivi nasikia tu rudi kwa Yesu, rudi kwa Yesu.
Mm. Amen. Kabla hujaendelea zaidi ya hapo, nataka nikurudishe nyuma kidogo. Kuna mahali ambapo umetuambia kwamba kuna mahali kulikuwa na misukule. Sasa unajua kuna mtu mwingine hajui ni nini. Unaweza pengine kutufafanulia ukatueleza kulingana na uwezo wa kuelewa kwako. Ni nini hiyo?
Amen. Misukule ni wale watu ambao huwa hawajakufa kile kifo cha kupangiwa ama siku zao hazijafika.
Mhm. Mm.
Ni ile tu kama mtu ana shida na wewe, ameamua kukutoa katika ile mambo ya uchawi.
Mm. Mm.
Sasa huku unakaa umekufa.
Mm.
Lakini kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho haujakufa kabisa, ile roho yako bado inatumiwa hapa duniani kwa sababu zile siku za kupumzika hazijafika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ile roho inabaki ikihangaika huku duniani.
Mm.
Ndio wachawi sasa wanaichukua ile roho wanaitumikisha usiku.
Mhm. Mhm.
Lakini nyumbani wanakaa wamezika mtu. Lakini huku wewe bado uko hai, ni ile roho inasumbuka.
Kwa hivyo mtu ako hai na mwili wake, ama mwili uko kaburini, roho ndio iko.
Hapana, mtu yule hajakufa, ameitwa kichawi na mwili wake.
Mm. Mhm. Na mwili wake kabisa.
Na mwili wake.
Mhm.
Lakini sasa kile kinafanyika wakati ule mtu anazikwa, kuna kitu kinaitwa kiini macho.
Mm. Mm.
Mnaona huyu ni fulani lakini si mtu.
Mm.
Either unakutaga saa zingine ni gogo ama ni mgomba.
Mm.
Ndio watu wanazika. Lakini mtu mwenyewe hayuko pale.
Okay. Okay.
Maybe yuko nje ya boma.
Okay. Na sasa ulifanikiwa kumuona ama ulihisi tu katika ulimwengu wa kiroho?
Huo wakati Mungu alinisaidia niliweza kuwaona. Wengine hata nilikuwa ni watu wa pale pale jirani.
Na macho kabisa? Mm.
Watu pale pale jirani wamewekwa juu ya dari.
Mhm. Watu ulikuwa unawajua.
Wengine nilikuwa nawajua.
Na sasa hisia yako wakati umewaona, ulilia, ulipiga duru ama ulishtuka? Hebu tu.
Nilishtuka na kumuuliza nyanya, mbona umeweka watu wengi huku ndani wanafanya nini?
Mhm.
Maana sikuwa nime expect kuona watu wakiwa wanakaa juu ya dari.
Mhm.
Maana nyumba yake alikuwa na tabia akitoka anafunga, Akirudi anafungua. Hakuwa na mazoea ya kuacha watu kwake.
Mm. Mm.
Sasa hiyo kitu ikawa imenishtua, sasa ikawa inanikula akili, naangalia ule fulani si tulimzika.
Mm.
Huyu mwingine tuliambiwa alikufa.
Mm.
Mbona wako huko?
Mm. Mbona unawaona?
Mbona ninawaona?
Asante sana kwa kutufafanulia. Sasa turudi pale sasa, ushakuwa Muislamu tayari, unaenda msikitini, unafaa kimuislamu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa imekuwaje, ilikuwaje tena ukatamani sasa ukaiacha? Although kulingana kuelezea kwako ni kama roho bado haikukubali, unafanya tu unaenda tu, lakini roho haijakubali vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Sasa imekuwaje sasa, tueleze kuanzia hapo, imekuwaje sasa ama ilikuwaje wakuja hata ukawacha huo Uislamu ukarudia tena Ukristo?
Mm. Sikuwa na amani.
Mhm.
Kwa sababu pale mimi nilikuwa naenda nafanya kwa sababu ya ile kazi nilikuwa nimepata.
Mhm.
Lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa napenda bado Yesu.
Mm.
Maana mara nyingine kama nilivyotangulia kueleza nilikuwa naimba.
Mm.
Hata kuomba hayo maombi yao sikuwa nayajua vile.
Mm.
Kwa kama ni ombi ni moja tu.
Mm.
Lakini maombi mengi nilikuwa naomba ya Kikristo.
Ya Kikristo. Aha.
Lakini sasa wakati nilikuwa nakaa, nasikia sauti inaniambia rudi kwa Yesu.
Rudi kwa Yesu.
Nikikaa ndani ya moyo wangu dhamira sina amani.
Mm.
Ndio nilipoamua kurudi kanisani.
Amen. Amen.
Nikamuelezea.
Na sasa unapotamani sasa umeamua na moyo wako huna amani kabisa.
Mm.
Na sasa umetamani sasa unarudia Ukristo kati ya Waislamu.
Mm. Mm.
Je, utakubali wokovu wa kukubali ama utang'ang'ana nao tu hivyo hivyo ukiwaambia Yesu ni Bwana?
Ilikuwa ni kazi, haikuwa rahisi.
Mhm.
Kwa sababu kwanza walikasirika. Kwa sababu tayari unajua wale wameshakueleza uzuri wa kule, siri zao, vile wanakaa.
Mm.
Alafu imefika mahali unawageuka.
Mm.
Ilikuwa ni kipindi kigumu. Kwanza kitu ya kwanza kazi nilikosa.
Mhm.
Vile vitu vyote walinipa walichukua.
Mm.
Na mimi nikarudi hivyo. Hata pesa zingine walikataa kunipa. Mimi nikarudi sasa maisha tena ya kurudi kuishi kwa yule mama.
Mm. Oh, ukarudi tena mahali step ingine nyuma, mahali ulikuwa ndio kuja hapa, kwa sababu sasa wamekunyang'anya kila kitu mpaka manguo.
Lakini sasa wameninyang'anya kila kitu.
Na je, ukitoka ulitoka na pesa ama ulitoka pia una chochote?
Walichukua kila kitu.
Kila kitu.
Kila kitu ambacho walikuwa wanajua nilikipata pale.
Mhm.
Kwa sababu unajua wakati nilibadilika na kuwa Muislamu, walinipenda, walinipa vitu vingi sana.
Mm. Mm. Wakakubariki.
Walinibariki sana.
Mhm.
Mpaka wale ambao si wa hiyo familia walikuja wakanibariki, kunitia moyo.
Mm.
Unaona vile sisi Wakristo tunatia Mkristo moyo ambaye amempokea Kristo.
Mm. Mm.
Unakuta kama ni Biblia unamnunulia, pengine ni kumfuatilia, unajua pengine huyu ndugu ana udhaifu fulani, unaenda pale unamshika mkono.
Mm. Mm.
Hivyo ndo alifanya na zaidi.
Okay. Kabla tujaendelea zaidi na baada ya hapo, ulituelezea hapo nyuma kwamba nyumbani palikuwa na shida.
Mm. Mm.
Kulikuwa na shida nyumbani kwa sababu hata chakula ilikuwa ni shida.
Mm.
Juu mama ndiye alikuwa na provide kwa ajili ya familia.
Mm. Mm.
Na sasa umepata kazi mara ya kwanza, ulipopata mara ya kwanza.
Mm.
Sasa tueleze, wakati umepata hiyo kazi, ulisaidiaje ama ulisimama na nyumba yenu ama pia na wewe ulibadilika kwa kama baba?
Mm. Mimi nilisimama na familia kwa sababu wakati sikuwa na matumizi mengi sana.
Amen. Mm.
Ama sikuwa najua kutumia pesa vile sana. So pesa nilikuwa nikipata nampa mama kisiri kama baba haoni.
Mm.
Ndio tunaenda tunanunuliwa chakula.
Mm.
Na ingine mama ananiwekea kwa sababu ya nauli ya kila siku.
Mhm.
Sababu mahali nilikuwa naenda kulikuwa kuna distance.
Mm. Okay.
Sasa kidogo kwa upande wa mapato ama chakula ikawa ni nafuu. Kwa sababu hizo hizo pesa ndo ziliingiza na zilisaidia huyu ndugu yangu kuingia shule.
Mm.
Na kununuliwa vitabu, sasa akawa asomi pia naye kwa kung'ang'ana.
Mm.
Na pia ikawa inamsaidia mama pia kwa sababu mamangu ni mtu wa kutengeneza vitambaa, kufuma vitambaa hivi vya kushona na uzi.
Mm. Okay.
Sasa ikawa inamsaidia kupata pesa ya kununua ile material.
Mm.
Sasa hali ikawa si ya kung'ang'ana. Na ndipo chuki ilizidi sana kwa baba, maana alikuwa anasema mama ananisikiliza sana kumliko.
Mm.
Kwa sababu mimi nafanya kila kitu kwa nyumba.
Oh, akaanza kuona wivu sasa, umechukua nyumba yake. Na uhusiano wako na baba utaendeleaje baada ya hapo?
Baada ya hapo, kwa sababu ya ile hali sasa vile ilikuwa, kila kitu nikawa nafanya kwa nyumba, aliniitia wazee.
Mm.
Na akanikataa mbele ya wazee.
Mhm.
Akasema sasa huyu, naona tunaishi wanaume wawili na sasa haiwezekani.
Nikaambiwa nimuombe baba msamaha, nilimuomba lakini baba alikataa.
Mm.
Sasa ndipo hapo ikawa chanzo changu cha kutoka kwenda kuishi kwa nyanya.
Oh, kwa hivyo uhusiano ndio uliharibika kabisa. Ikakuwa sasa huwezi kaa pale tena.
Uliharibika kabisa. Siwezi kukaa pale.
Na kikao ya wazee inapokuja, wazee walisema aje, hakuona huyu ni mtoto mdogo anahitaji kushikiliwa.
Hapana, kwa Kimasai mzee ndio huwa anasikizwa. Na hata kama sasa hivi mzee amekukosea, wewe ni mtoto, bado utabaki kuwa mtoto na utanyenyekea mbele ya mzee ukamuombe msamaha.
Mm. Na kuna story ingine ulikuwa umedokeza kwamba baba ni kama alifika mahali pia akaona sasa huyu msichana nitamuoza. Hebu tueleze kulikuwaje?
Baba alianza kula mahari polepole. Unajua kama Wamasai unaweza pata umependa msichana wa boma fulani.
Mm.
Si lazima uende kwa yule msichana.
Mhm.
Wewe unaenda kwa wazazi.
Mm.
Mkikubaliana na wazazi, msichana hana shida. Hata mkimkuta anachota maji mnamchukua mnaenda na yeye.
Mhm.
Ikiwa tu wazazi wameshakubali.
Mm.
Sasa mimi wakati tu naendelea hivyo, bado niko hapo nyumbani. Baba alianza kuchukua pesa
Sasa samahani akikunywa.
za mahari. Akikunywa.
Mhm.
Maana hiyo boma alikuwa anataka niende nikaoleke kwa hiyo boma. Ilikuwa ni boma ya walevi na walikuwa wanapika hiyo pombe hapo.
Okay.
Sasa mshahara wake ama hiyo mahari alikuwa anapata ni pombe. Ndio alikuwa anakunywa pombe anaandikiwa.
Anakunywa pombe anaandikiwa. Mhm.
Sasa akiahidi kwamba msichana anapeana.
Mm.
Sasa ule wakati kile kiwango kilipofika,
Mm.
baba hiyo siku akaniambia nataka nikutume.
Mm.
Maana hiyo boma tulikuwa tunaenda, maana ni marafiki zake.
Mhm.
Nilipoenda kwa ile boma akaniambia nataka nikutume uende huko.
Mm.
Na akanipa vitu nipeleke. Nilipoenda nilimkuta baba hapo. Sasa nikashangaa mbona ehe, kwa ile boma ametangulia.
Kwa ile boma alikuwa anakutuma. Ashatagulia. Mhm.
Sasa kwa sababu amefika pale akaniambia njoo, nikapelekwa kwa nyumba.
Mm. Mhm.
Nilipopelekwa kwa nyumba akaniacha hapo.
Mm.
Yeye akatoka.
Oh, mkaingia ndani ya nyumba. Wewe ndio umempata. Ako ndani ya nyumba ndani.
Nilimpata yuko hapo tu kwa boma hapo nje.
O kwa nyumba boma nje.
Na hiyo familia.
Wewe sasa umeingia ndani. Na yeye ndiye amekwambia uingie ndani.
Sasa nilipofika pale nikasalimiana.
Mhm.
Nikitaka kupeana ule mzigo, kapeana ule mama kijana sasa.
Mm. Oh, kuna mzigo ulitumwa. Ehe.
Sasa mimi nikaenda nikaupeana pale.
Mm.
Nilipofika pale, si nimemkuta baba.
Mm. Mm.
Baba akaniambia njoo huku. Kwa ile ile boma.
Mm. Mm.
Kapelekwa kwa kanyumba, zile nyumba unajua watu wanajenga kwa maboma, pengine hii ni nyumba ya kijana huyu hivi. Sasa nikapelekwa, baba akaniambia keti hapo uningoje nakuja.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi kwa sababu ni babangu nikamsikiza, nikaingia nikaketi.
Mhm.
Na baba akatoka akaenda.
Mm.
Sasa hivyo ndo alienda akiniacha hivyo.
Oh, sasa wewe wakati tu uliingia ndani, yeye naye alitoka akaenda. Oh, akatoka kwa hiyo boma kabisa ama?
Alitoka kwa hiyo boma akarudi nyumbani.
Oh, akarudi nyumbani. Na wewe sasa utatoka.
Mimi baadaye nilifanikiwa nikatoroka.
Okay. Kwa hivyo alikufugia kwa mlango na ukipiga duru.
Hata ukipiga nduru huwa hawajali, huwa ni harusi za huku huwa zinaenda hivyo.
Mm.
Msichana mara nyingi huwa haolewi kama amekubali.
Mm.
Unaweza pata hata unaolewa na mzee pasipo kujua.
Mm.
Ikiwa tu baba amepewa mahari, basi.
Na sasa utajitoaje pale?
Pale nilifanya kusaidiwa kutoka.
Mm.
Sababu msichana wa hiyo, yani huyo msichana ambaye sasa nilikuwa namuita sister in law, tulisoma naye.
Mm. Mhm.
Na tulikuwa marafiki sana.
Mm.
Sasa wakati nilifungiwa pale, maana walikuwa wanaelewa ile shida ya kwamba unapelekwa mahali, na alikuwa anajua ndugu yake, maana ndugu yake alikuwa mlevi sana.
Mm. Mm.
Huyo ambaye nilikuwa nimepelekwa nikaolewe na yeye.
Mhm.
Alikuwa ni mlevi. Sasa baba hakuwa anajali, maana yeye si alikuwa anajua akifika pale atakuwa anakunywa pombe bure.
Mm.
Ndio alinisaidia akaweza kunifungulia na nje.
Akafungua. Oh, akafungua na nje. Ndio sasa na wewe ukatoka ukaenda.
Na mimi nikatoka.
Na sasa tueleze, wakati sasa umetoka kwa hii boma, umeenda umpapata baba sasa. Si umerudi tu nyumbani?
Sikurudi nyumbani.
Oh, hukurudi nyumbani. Aha.
Maana ningerudi nyumbani ningeuawa.
Mm.
Sikurudi nyumbani.
Sasa utaenda wapi?
Nilikimbia nikaenda kwa nyanya, maana babu yangu alikuwa na mabibi wawili.
Mm. Mhm.
Nikaenda kwa huyo bibi mdogo.
Mm.
Huko kulikuwa ni mbali.
Mhm.
Sasa ilichukua muda kitambo ajue niko huko.
Mm.
Ilichukua muda kitambo ajue niko huko.
Na ile siku atakuja kujua
Ilikuwa na vita kubwa mpaka iliacha familia ikawa haipatani kwa sababu yangu.
kwa sababu yako ya kukataa kuolewa.
Kwa sababu baba alikuwa anaambiwa aregeshe ile gharama yote alikuwa akinywa pale.
Okay.
Na zile pesa zingine alikuwa akipewa
Sasa wanasema arudishe.
arudishe. Maana kwetu kwa boma hakuna msichana mwingine, msichana ni mimi peke yangu. Au wengine ni vijana. Sasa walikuwa wana demand, wanataka pesa zao.
Ile familia sasa. Ni sawa. Wacha tutoke hapo. Turudi sasa hapa sasa umekaa sasa katika hiyo hali ya kwamba sasa huwezi enda nyumbani kwa sababu utakutana na baba. Na je, mama atakuwa na moyo wa kukutafuta ama watoto wale wengine umezaliwa na wao?
Wale wengine walikuwa, kama huyo mwingine alikuwa bado ni mdogo, singeweza kwenda mpaka huko kwa nyanya. Na mama naye alikuwa anaogopa. Sasa alikuwa anafanya kutumana. Kwa sababu angeonekana yuko pamoja na mimi, pia naye ingemletea shida kwa boma. Sasa alikuwa anafanya kutumana kisiri.
Salamu tu inakufikia.
Salamu. Ama pengine kama ni nguo ananitumia kisiri. Pasipo baba kujua.
Na sasa nikuulize, wakati sasa baba pombe, na tunajua vizuri mtu anapokunywa pombe wengine huwa na furaha, anaweza enda kwa buchari akanunua kama kanyama akaleta nyumbani. Kuna wakati baba alikuwa anajisahau hapo nyuma, maybe kwa sababu ya kule kukunywa kwake, anafikiria aende kwa buchari afanye ka shopping awaletee.
Kwake yeye ilikuwa kwa sababu pombe zenye alikuwa anakunywa nyingi ni za hizi za kienyeji. Sasa alikuwa anaenda kuchukua zile nyama za ndani za ng'ombe. Hizo ndo alikuwa analeta.
O matumbo.
Acha matumbo, kuna hizi mapafu, wengu, hizo. Na kama hizi zingine zinakaa mtura mtura, na mimi sikuwa napenda. Sasa nilikuwa napigwa ndo nile. Lakini hizi nyama zingine walikuwa wanakula huko baa. Kwa sababu wazee ama vile tulikuwa wazee huwa wanakula huko. Zile nyama nzuri nzuri huwa ni za wazee. Lakini hizi matumbo, hizi nyama nyama za ndani ni za wamama.
Oh, sasa baba anakuja na hizo. Na usipokula ndio unachapwa.
Lakini hizi nyama nzuri walikuwa wanakula huko baa.
Wanakulia huko ba. Kwa hivyo ni short alikuwa hajali familia kabisa. Hata wakati amelewa. Hakuna wakati alikuwa akikuja na furaha sana.
Hakuwa anakuja na furaha, maana alikuwa akianza kuja kwa mbali anaanza kuitana. Sasa akianza kuitana hivyo mwenye kuingia chini ya meza anaingia, kwa sababu tunajua akifika hapo si kuzuri.
Wow. Na sasa tutoke hapo. Sasa umekuwa Muislamu. Roho amekurudia tena, umerudia wokovu. Sasa umetoka pale, sasa unaelekea kwa ule mama. Maisha yatakuwaje pale kwa ule mama?
Yule mama alinipokea. Tena alinipokea vizuri na akanitia moyo. Na ashukuriwe Mungu kwa sababu angekuwa ni wale watu ambao hawajaokoka vizuri asingenipokea, lakini alinipenda na alinipa nguvu tena ya kujisikia kwamba kwa Yesu kuna raha. Alinipokea vizuri. Alinifundisha, akaomba pamoja na mimi kwa sababu haikuwa rahisi. Wale pia nao kule walikuwa na maombi yao. So nilikuwa niko katikati ya vita. Wakinidai, lakini kanisa ilisimama na mimi. Nikajikuta tena nimesimama.
Ukasimama tena ukaendelea vizuri.
Nikaendelea vizuri.
Na kuanzia hapo uliendelea vizuri sasa mpaka wa leo, ama pia ulikuwa unaenda unaacha unarudi unaenda unarudi, ama ulisimama kabisa?
Nilikuja nikasimama.
Kabisa, amen. Mpaka sasa.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Na sasa tungependa kujua ama tungependa uweze pia kueleza watazamaji. Kuna mtu pengine ni mtoto amekuwa katika maisha kama yale umekulia. Unajua hiyo ndio inaitaga the harsh environment. Mahali ambapo hauoni jambo la kutabasamu. Hakuna jambo mzuri ambao unaona. Sijui watoto kama hao wako na boma kama hizo bado ziko. Sijui familia kama ile unaweza iambia aje ama watoto kama wale exactly.
Amen. Mpendwa unanitazama na unanisikiza, ningependa kuongea na watu kama hao ya kwamba haufai kufa moyo. Kwa sababu kila kitu chema ambacho Mungu amekianzisha ni lazima akakikamilishe. Haijalishi zile changamoto utakazopitia, ni kujitia moyo na kuendelea mbele. Na ashukuriwe Mungu maana saa hizi kuna neema kubwa. Si kama huo wakati ambapo unakuta Saizi unakuta familia moja kama ni ya dini, hapa kwingine watu wanajua Yesu, wanamhubiri Yesu.
Mm. Mhm. Mm.
Yaani huwezi kupita kama nyumba 10 ukakosa mahali watu wanasema Yesu ni Bwana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni ile tu kuweka bidii, kukubali na kukubali Yesu akutumie.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu kile kinachotuangamiza ama kinafanya tusiweze kufikia pale mahali Mungu anataka ni sababu ya kufa moyo, kufa moyo.
Mm. Kufa moyo. Mm.
Maana wakati unapokufa moyo, hata kama kuna mwangaza ambao Mungu amekuwekea mbele huwa huoni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi ningependa tu kuambia ni kujitia nguvu na kujua kwamba Yesu yuko na hakuna jambo ambalo Mungu hawezi kulikamilisha.
Kujitia nguvu. Amen. Mm.
Ijapokuwa itakuwa namna gani, lakini Mungu bado ni mwaminifu.
Mm. Amina.
Na Mungu huwa anatoa. Sasa hao watu wengi ambao ni watumishi huwa wengi wanapitia katika moto.
Mhm.
Kwa sababu tunaambiwa dhahabu haiwi dhahabu mpaka ipitie katika moto.
Mm.
Kwa hiyo wakati unapopitia katika hiyo hali, kumbuka ya kwamba wewe ni dhahabu.
Mm. Amen. Na pia pale ningependa uongee na msichana ambaye anasema ya kwamba mimi kwa nyumba sionyeshi upendo na wazazi, ndio maana mimi ninatoka nje kujitafutia wapenzi ndiposa nisikie mtu ananiambia ananipenda. Kwa sababu sasa kuhusiana na story yako ni kwamba wewe ulijikasa ukaendelea kumwamini Mungu, ukaendelea kupigana na maisha. Sasa msichana kama yule, kulingana na ile mawazo ako nayo, ni wengi wametoka nje, mtu anasema mimi natafuta tu mtu wa kunionyesha ananipenda kwa sababu baba hanipendi, kwa sababu mzazi hanipendi. Msichana kama yule ama kijana kama yule unaweza mwambiaje?
Kwa ushauri wangu kwa kijana ama msichana, upendo wa kweli uko kwa Kristo.
Amen.
Kwa sababu hata kama sasa utaenda kukimbilia boyfriend ama girlfriend, hao ni wa muda tu, ujue mwanadamu anabadilika.
Oh yes.
Kwa sababu huyo baba ni mwanadamu na huyo boyfriend ni mwanadamu.
Mm. Mm.
Lakini upendo wa kweli uko kwa Kristo. Kwa sababu wakati unapompatia nafasi, naye anakuonyesha ule upendo, kwa sababu atakupatia mandugu na madada ambao watakupenda.
Mm.
Kwa sababu mimi wakati ule ambapo nilikuwa katika hicho kipindi kizito, nilipata watumishi wa Mungu ambao walikuwa ni mandugu zangu.
Mm. Mm. Mm.
Ingawa hawakuwa wa kuzaliwa wala hatukuwa tumejuana hapo nyuma, lakini kwa sababu ya Kristo alifanya waweze kunipenda.
Mm. Mm.
Hata ule wakati nilipotoka katika imani na kurudi, walikuwa wa kwanza kunitia moyo. Kwa hiyo mimi ningependa kuambia kitu cha kwanza ni wawe karibu na Mungu.
Amen.
Kwa sababu wakati ukiwa karibu na Mungu, Mungu anafungua njia.
Oh yes.
Anakupatia familia nyingine, anakupatia wazazi wengine.
Mhm. Oh yes.
Na anahakikisha ya kwamba ile furaha yako ambayo iliyopotea atairejesha. Kwa sababu mimi saa hizi nikifika, baba huwa ana furaha sana na mimi.
Mm. Mm.
Si yule wa kitambo.
Mm.
Yaani Mungu ameachilia kibali, tunaweza kukaa na yeye tukaongea. Familia nikawaambia habari ya wokovu.
Mm.
Hata nakumbuka mara ya mwisho nikienda nilimuombea.
Mm.
Na ni mtu ambaye alikuwa hataki kusikia habari zozote za wokovu katika familia.
Ulipoambia. Mm. Mm. Amen.
Lakini wakati unapojitolea kwa Mungu, naye Mungu anachukua nafasi.
Kwa hivyo sasa ule msichana ama ule kijana unamwambia kitu ya kwanza ni upendo wa Yesu unatosha kwa wakati huu.
Upendo wa Yesu unatosha.
Na je, ningependa pia kurudi kwako nikuulize, je, unaona maybe msukosuko wa mzazi kutosimama ilichangia wewe kutofika katika mahali maybe ungependa kufika? Kwa sababu nimesikia ukisema ya kwamba ulikuwa ukipenda kusoma lakini maybe hukuweza kufikia mahali ungefikia. Je, unaona uhusiano wa wazazi huwa una affect maisha ya watoto?
Ni kweli, una affect sana na una affect pakubwa.
Mhm.
Kwa hiyo hata wazazi pia, mnapolea watoto wenu ama mnapokaa katika familia, jaribuni kukaa kama watu ambao mnaelewana na ule upendo wa Kristo ukaweze kudumu, kwa sababu watoto wengi sasa hivi wanapotea na wengine wameharibika kabisa. Si kwa sababu ya kupenda kwao, ni kwa sababu ya ile mambo ambayo wanaona pale nyumbani.
Mm. Mm.
Wengine wametoka kwa sababu ya vile vita, wakaenda wakakutana na watu wabaya, wakakutukana kwamba wameharibika. Si wale watoto ambao walikuwa ni watoto wema.
Mm.
Unakuta wengine hata wameingia katika wizi, wengine wameingia katika ukahaba.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Hawakuwa na watu wa kuwashikilia.
Mm.
Kwa sababu wakati wazazi mnakuwa hamna amani, mtoto anapokimbia kule nje, huwezi jua atakutana na nani.
Mm. Mhm.
Kama mimi wakati nilikimbia nilipatana na wauza baa.
Mm.
Kwa hiyo kama si Yesu na ule mwito ambao Yesu alikuwa anataka kukamilisha ndani yangu, labda pengine leo nisingekuwa.
Mm. Oh yes. Mm.
Ningekuwa niliingia katika dunia na nikapotea.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri wazazi kukaa katika maisha ambayo ni ya kuelewana, ndio watoto wakaweze kufikia malengo yao.
Mm. Kwa hivyo ni kumaanisha maelewano ya wazazi ina shape maisha ya watoto. Amen. Amen.
Jambo la mwisho ambalo ningependa pia tuweze kulifafanua vizuri hapa ni kwamba sasa katika maisha yako vile umeanzia na vile sasa tumesikia umepitia maisha machungu, machozi, shida shida, kutoka mahali umeanzia na mahali umefikia mwisho. Kuna kipindi unasema ulitoka kwa Yesu ukaingia kwa Uislamu, maybe wakati unafika sasa, wakati mwenye ulikuwa unasikia uko ndani ya Yesu unarudia Yesu, unasikia unasimama, na wakati mwenye ulikuwa unasikia unaenda chini, unatoka katika nchi ya wokovu, ni wakati mgani ulikuwa unasikia uko na amani ndani ya moyo wako? Wakati uko kwa Yesu ndio ulikuwa unasikia ndani yako uko na amani.
Kuna amani.
Kwa hivyo wakati unatoka nje,
Sikuwa na amani.
kwa sababu kuna kitu umeguzia kwamba hata kulala, unasema ulikuwa hulali, ulikuwa hulali.
Sikuwa nalala.
Kwa hivyo ungewaambia wale pia ambao wametoka nje ya wokovu warudi.
Warudi. Hata wengine ni vile hawawezi sema. Lakini unajua wakati ambapo unapata ule upendo wa Yesu, kuna vile ambavyo ndani ya moyo wako huwa mtu anasikia. Ama ndani ya moyo vile unasikia. Na wakati umetoka, huwa kuna vile mtu wa ndani pia anakufanya unahisi kabisa hapa si mahali pa sawa. Yule roho tu anakushuhudia si mahali pa sawa. Hata wengi ambao wametoka, mahali mtu yuko, unakuta tu anakaa na furahi, kuonyesha watu wanafurahi, lakini ndani ya moyo hamna furaha.
Amina. Mtazamaji wangu, unaendelea kutazama katika channel ya Pastor Chris Kibocha, na tunazidi kukueleza ya kwamba endelea na kusubscribe, na ukisubscribe kuna button iko hapo chini ambayo ina rangi ya nyekundu, unafinya hiyo button, una subscribe, alafu pia unafinya ile kengele, ndiposa yale yote ambayo utakuwa tunayaleta unakuwa wa kwanza kuyapata. Ninashukuru Mungu sana na ninakushukuru kwa ajili ya kipindi ambacho tumekuwa nawe mahali hapa ukitutazama. Tumekuwa na mtumishi wa Mungu ambaye ni Pastor Jacqueline, na sasa ni wakati ambapo kilicho na mwanzo kina mwisho. Lakini kabla Pastor Jacqueline hatujamaliza, ningependa uwaage watazamaji wetu na pia uwaeleze wewe ni mchungaji, nasema wewe ni mchungaji, at least uweze kuwaeleza ya kwamba unahudumu wapi, na pengine mtu akitaka kukupata anaweza kukupata aje. Anza kwanza na kuongea na watazamaji wetu.
Amen. Watazamaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina mimi ni Pastor Jacqueline na ninahudumu kanisa inaitwa True Word Ministry, iko Bangala, na mwenye anaweza kuwa nitafuta ama anataka kuwasiliana na mimi atumie tu hii namba ya simu 07 04 67 75 63.
Amen. Asante sana. Na sasa mtu akija kuja kukupata kanisani atatumia direction aje ndio aweze kufika?
Ni Bangala hapo uwanjani, shule ya St. Mary.
Okay.
Akifika hapo shule ya St. Mary ananipata.
Mko mahali pale.
Tuko hapo.
Sasa nimesema kama jinsi nilivyosema mtazamaji wetu ya kwamba kilicho na mwanzo kina mwisho. Nasi pamoja hapa na Pastor Jacqueline katika hii studio za Pastor Chris Kibocha tunakuaga na kukutakia wakati mwema. Kwaherini. Kata wewe.